حبيبي يا محمد، أتيت بالسلام والهدى محمد. حبيبي يا محمد، يا رحمة للعالمين يا محمد. صلى الله على خاتم الأنبياء.
Naam, tumerejea awamu ya pili, awamu ya maswali. Tuma nambari kupitia nambari 0727444454. Na ustadh, swali la kwanza akisema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ampongeza kipindi akiuliza katika haya masiku 10 ya Dhulhijja ni matendo yepi ambayo ni bora kufanya, na akisema ni wajibu kwa mahujaji kufunga ile siku ya Arafa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Jambo la kwanza ni gani ama ni mazuri gani kuyafanya katika masiku 10 ya Dhulhijja? Mtume alayhi salatu wassalam alituambia kwamba masiku 10 ya Dhulhijja ni masiku bora sana, na ndiyo masiku bora katika dunia. Bali katika ubora wanaosema masiku 10 ya Dhulhijja ni bora kuliko masiku 10 ya Ramadhani. Nielewe vizuri, Kiarabu twasema Waswahili hawana tofauti, sema siku manake ni usiku, ni mchana na usiku.
Naam.
Siku moja ni mchana na usiku. Lakini Kiarabu siku ni yaum na usiku ni laila.
Naam.
Kwa hivyo katika mazuri lazima utofautishe, kuna mazuri ya mchana ya siku na kuna mazuri ya laila. Sasa tunapozungumzia layali Ramadhan, nyusiku za Ramadhan, zile usiku usiku zile ni bora sana, sababu ndani yake kuna Lailatul Qadr. Lakini katika siku ambazo kwamba unahesabu mchana mchana yaum, basi masiku 10 ya Dhulhijja ni bora zaidi, ndio khairu ayami fi dunya, ndio masiku bora katika dunia.
Naam. Okay.
Mtume alayhi salatu wassalam akatuhimiza tufanye mazuri ndani yake, al-amalu salih, kufanya jambo ambalo ni bora, ni bora na ni lapendeza na Mwenyezi Mungu yuwalipenda katika masiku 10 haya. Al-amalu salih. Tamko hili limekuja kukusanya, halikuhusisha, limekuja kukusanya.
Naam.
Sasa kukusanya kwenyewe ni jambo lolote ambalo laitwa zuri katika dini utalifanya. Waona ni gani zuri kulifanya wewe, na watu watofautiana katika uzito wa kufanya. Kuna mwingine uzito wake wa kufanya na Mwenyezi Mungu amempa mali, basi lazima atoe ile mali, ndo ataambiwa amefanya, kwa sababu ako na mali.
Aha.
Na kuna mwingine hana mali lakini ana afya, afunge kwa sababu ndio uzuri.
Afunge.
Na haimaanishi mwenye mali asifunge, lakini tusema watu wametofautiana, zile al-aulawiyat katika kila mtu imetofautiana. Lakini umuman ni kwamba katika matendo mazuri yanaotizamwa sana ni kufunga. Na ndio utaona watu ikifika siku 10 za Dhulhijja watu wanaingia katika kufunga.
Naam.
Kwa nini wafunga basi? Na mazuri yako mengi. Kwa sababu funga imekusanya mazuri yote.
Ah.
Funga imekusanya mazuri yote. Mtu anapofunga ako karibu sana na Mwenyezi Mungu.
Subhanallah.
Analinda ulimi wake, analinda mkono wake, analinda haramu, yani mambo ya haramu, analinda kila kitu. Kwa hivyo kwa ile funga imekusanya vitu vyote. Mtu akifunga unamuona mara kwa mara anataka kusema subhanallah, subhanallah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, mpaka unamuona anatembea na tasbihi,
Mpaka anakutolea salamu.
anakutolea salamu kwa sababu huyu jamaa amefunga leo. Na akifunga watu wengine, yani unakuta ule moyo ni mwembamba, moyo mrahimu, moyo wenye sikitiko, mwenye huruma. Hata mtu wote akimpitia karibu tu anatoa thao, chukua.
Lakini wengine wanaona wakifunga wanakuwa wanyonge, like hiyo saumu wanasema hey, imemlemea ni kama saumu.
Okay, ni mambo ya kibinadamu kawaida, lakini nasema kitendo cha kufunga mtu ule moyo unakuwa na ulaini.
Naam. Kweli.
Kwa hivyo akiombwa chochote anatoa. Kwa hivyo unakuta funga ni sababu ya kutoa, kusaidia.
Kweli. Naam.
Funga anakuwa karibu na Mwenyezi Mungu, unaona akimaliza kuswali anashika Qur'ani asoma. Kwa hivyo unakuta saumu, kwa sababu watu wanaifanya sana katika siku 10, kwa sababu ndio imekusanya mazuri yote. Imekusanya ndani yake kusaidia, imekusanya ndani yake kusoma Qur'ani, imekusanya ndani yake kuzungumza mazuri, kuleta adhkar, kuswali swala kwa wakati wake. Basi unakuta imekusanya, na ndio utakuta watu wanaifanya katika masiku 10 ya Dhulhijja. Inapofika siku ya 9 ya Dhulhijja, ndio hapo sasa Mtume akasema, hata kama wewe ulishindwa shindwa katika hizi siku 8 hizi kufunga pengine, lakini ulitoa sadaka, lakini ulisema, ulileta adhkar, lakini kufunga ulishindwa, hakuna ulazima huo, sawa, ulishindwa, lakini ulifanya mazuri mengine. Hii siku ya 9 usiikose, kwa sababu ndiyo Mtume alisema hii ni siku lazima, yani ni siku ambayo Mtume aliihusu katika kufunga, kwamba mtu akifunga siku ya Arafa, basi mtu kama huyo anasamehewa madhambi ya miaka 2, madhambi ya mwaka uliotangulia na mwaka utakaokuja. Yani kwa sababu gani? Kwa sababu hii ni siku kubwa ambayo inaitwa ni siku ya Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Siku ya Mtume Muhammad ni siku kubwa. Kwa hivyo na mazuri lazima yawe ni makubwa. Tofauti na siku ya Ashura. Baada ya mwezi wa Dhulhijja kuna Muharram. Kisha huo Muharram kuna masiku 10 pia nayo. Kuna ile siku ya 10 pia Mtume akasema tuifunge. Thawabu zake unasamehewa madhambi ya mwaka mmoja. Kwa nini kule ni mwaka mmoja na hapa ni miaka 2? Sababu ile Ashura ni siku ya Musa na hii Arafa ni siku ya Mtume Muhammad, na Mtume Muhammad ni bora kuliko Musa. Lazima watu waende kwa fadhila zao. Kwa hivyo nakuta tukahimizwa kuifunga siku ya Arafa kwa sababu kuna kusamehewa madhambi, kuna mazuri kadha wa kadha ambazo tumewekewa. Hawa wenye kufunga ni wale waliokuwa ambao hawajaenda haji, wako huku mitaani tu, wako huku nyumbani, wao watafunga. Lakini wale waliokwenda kule, wale hawaruhusiwi kufunga, kwa sababu dini ya Uislamu ni dini nyepesi. Wasiichukulia ile ibada haji ni ibada nzito, kwamba tumeambiwa tukahaji, lakini da, we angalie hiyo Arafat, siku ya Arafa watu wanatoka wamekaa kiwanjani, jua kali, sijui kufanyaje kufanyaje.
Imerahisishwa.
Unajua hawajui pale Mwenyezi Mungu anawasamehe wa madhambi yao.
Naam.
Siku ya Arafa ni siku kubwa ambayo Mwenyezi Mungu yuwatizama, ila ni wapo katika nadhara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukiwa katika, unajua ni kama ile spotlight imemulika pale. Kwa hivyo wewe ukiachwa na ile spotlight ya Arafa na umekwenda kule, sijui basi utafanya aje. Na ndio kaambiwa siku ile ya Arafa hakuna kitu chingine, ni siku ya dua tu.
Peke yake.
Dua tu, wewe nyenyekea, lia tu, ulie kutoka saa ile uko pale mpaka umalize siku yako. Yani unalia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio akaambiwa nyinyi kwa taklifu zote hizi hakuna kufunga. Nyinyi mtafanya ibada zenu, mtakula na mtaleta dua, mtafanya, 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 lakini waliokuwa huku nje wao ndio watafunga siku ya Arafa.
Mashallah. Naam, swali la pili Ustadh, anasema akiuliza ni nini kilicho haramishwa katika Dhul Qada?
Kama tulivyosema, kitu cha kwanza ni dhulma, na chochote cha haramu kimekatazwa.
Dhulma.
Yani haramu yoyote ambayo Muislamu anaijua ni haramu, basi akiifanya Dhulqaada katika miezi mitakatifu madhambi yake huwa ni makubwa zaidi kuliko kuyafanya miezi mingine. Unajua, tumeambiwa mfano katika Ramadhani.
Naam.
Katika Ramadhani tumeambiwa matendo yanapata nyongeza katika thawabu. Yaani ukifanya moja unapata mbili, ukifanya mbili unapewa nne.
Naam.
Na hata katika madhambi pia vile vile, na hata katika miezi mitakatifu basi namna hiyo, mazuri yake unapata mara mbili na mabaya yake pia unaongezewa, kwa sababu
Mara mbili pia.
hutakikani kufanya mabaya ndani ya mwezi kama huu, kwa sababu hata wale zamani walikuwa watu wana desturi ya kupigana. Hata kabla ya Uislamu Waarabu walikuwa na desturi ya kwamba wana kabila ile na kabila ile wanakutana, wanachapana. Unanielewa? Lakini walikuwa wanajua ikifika miezi maalumu watu wote wanaweka silaha chini. Walikuwa wanajua. Na hata Mtume alipokuja hiyo story ikaendelea kwamba ikifika miezi hii hakuna mtu anapigana. Kana kwamba walikuwa wanajua kwamba hii miezi ya kutulizana, kwa sababu ni miezi ya haji, watu wanakwenda kufanya ibada namna hiyo.
Mashallah. Naam, swali bado yazidi kumiminika hapa, akiuliza, je, unaweza kufunga Shawwal kabla ya kutengeneza saumu ulizokosa?
Kufunga Shawwal anakusudia siku 6 ama anakusudia kufunga Shawwal aje?
Aha. Amesema tu kufunga Shawwal.
Haya, tuchukulie kwamba ni kufunga siku 6. Ni uzuri kama ulikuwa una deni, malizana na mambo ya deni. Deni ni kitu kibaya. Ikiwa deni la binadamu mwenzako haulali, uko na dhiki, je, deni la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Huna hamu na deni ya Mungu wewe? Kwa nini uko na hamu ya deni ya mtu? Bana lo. Mungu niondoshee madeni fulani wanidai, fulani wanidai. Uko na stress because unadaiwa. Unanielewa?
Naam, naam.
Lakini kwa nini huna hamu ya deni la Mungu? Deni la Mungu ni haki zaidi ya kulipwa na kukupatia stress na kukupatia dhiki. Unanielewa?
Naam.
Kwa hivyo mtu akiwa na deni la Ramadhani lazima kuwe na stress, alilipe kwanza, kisha alafu mambo ya sunna sunna baadaye. Ukiweza utafanya, usipoweza, maanake hii sunna ya Shawwali hata usipoifunga hauendi kuulizwa mbona bwana Shawwali hujafunga siku 6. Maanake watu wengi hawafungi siku 6.
Kweli kabisa hapo.
Mbona hujafunga siku, huendi kuulizwa habari ya kufunga siku 6, lakini utakwenda kuulizwa ulimisi siku 3 Ramadhani, kwa nini hujazifunga? Hizo utaulizwa. Sasa kwa sababu ni deni ile, na ilitabakia kuwa ni deni mpaka ufariki. Na hata ukifariki bado deni liko pale pale, haitoki.
Haitoki. Huyu anauliza hapa ni zipi kanuni za akida? Ni zipi kanuni za akida?
Anakusudia akida vipi yani?
Sijui akida tu.
Haya, mwambie afafanue zaidi inshallah.
Na mumesikiza ufafanue zaidi. Huyu anasema ni mgeni alisilimu akiuliza swali, Dhulqada ni mwezi gani?
Dhulqaada ni mwezi ambao Waswahili wanauita ni mwezi mfungo pili.
Ni mwezi gani?
Mwezi mfungo pili, ama kwa lugha nyingine twasema ni mwezi wa 11. Katika miezi 12, mwezi wa kwanza ni Muharram, kama vile mwezi wa kwanza ni Januari.
Naam. Aha.
Kisha huku katika dini, katika miezi ya Kiislamu, mwezi wa kwanza ni Muharram, mwezi wa pili ni Safar. Unaona? Kisha unakwenda mwezi wa tatu ni ule Rabiul Awwal, mwezi wa kumsifu Mtume.
Naam.
Kisha mwezi wa nne Rabiul Thani, unaendelea mpaka inapofika Dhulqaada ni mwezi wa 11, Shawwali ni mwezi wa 10, Ramadhani ni mwezi wa 9.
Naam.
Kule mwezi wa 9 ni Septemba, Ramadhani ni mwezi wa 9, Shawwali mwezi wa 10. Kisha huu tuko nao sasa Ni mwezi wa 11. Kisha baada ya 11 tunaingia mwezi wa 12, tunafunga mwaka. Kwa hivyo Dhulhijja hii ukimalizika tumefunga mwaka.
Mashallah. Akisema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name Abdul Aziz Isli, I think. Mashallah, Allah awazidishe nyote kwa studio. Amin. Naam. Swali lingine ustad, akiuliza hapa kada ni nini katika Uislamu? Ni yule yule ambaye alisema amesilimu. Anauliza kada ni nini katika Uislamu?
Qada hata mimi sielewagi, manake sijui amelenga nini qada.
Naam. Swali nyingine akiuliza mwingine anasema anapongeza kipindi mashallah, ni aina gani tatu za najisi katika Uislamu?
Najisi, kuna najisi nzito na kuna najisi nyepesi na kuna najisi ya kati na kati, unafahamu eh?
Naam.
Kwa hiyo zipo hizi katika milango ya fiqh. Inshallah ikifika wakati wake tutakuja kueleza hii
Hizo.
katika milango ya fiqh inshallah.
Naam. Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napongeza kipindi Ustad Sheikh Babad, mashallah. Ni siku nyeupe za Dhulqada ni zipi? Pia ni watu waliosilimu.
Siku nyeupe za Dhulqaada, nadhani siku nyeupe ni tarehe 13, 14, 15.
Naam.
Unafahamu eh?
Naam.
Na nadhani zishapita siku nyeupe katika huu mwezi zishapita, manake leo ni 10 na Dhulqaada ngapi leo?
Naam.
Manake ikiwa leo ni tarehe 18 itakuwa ni ngapi leo? 17. Ishapita, manake mwisho ni 15. Unanielewa?
Naam.
Kwa hivyo ikifika siku zote siku nyeupe ambazo ndio sunna kufunga katika kila mwezi ni tarehe 13 katika mwezi wa Hijria, tarehe 14 na tarehe 15. Hizi ndio zinaitwa ni siku nyeupe.
Siku nyeupe. Naam.
Kwa nini zikaitwa siku nyeupe? Hilo ni swali jingine.
Na labda na type labda.
Hajauliza, lakini hajauliza. Wacha type.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anasema je, unaweza kufunga siku 6 za Shawwal kabla ya kumkosa Hanafi? Umeelewa?
Kumkosa Hanafi? Kwani Hanafi ni mwanamke ama ni nani? Hebu aeleze vizuri.
Aeleze vizuri.
Wajua katika ilmu tunasema, wasema husnu suali nisfu ilmi, kujua kuuliza ni nusu ya elimu.
Naam. Naam. Aha.
Wajua kuna watu wengine hawajui kuuliza. Sasa wewe kule kujua kuuliza ni nusu ya ilmu, kisha alafu ukipata jawabu umekamilisha ilmu kamili.
Naam.
Kwa hivyo lazima ujue namna ya kuuliza. Sasa kuna saa nyingine mtu anauliza vitu, unaangalia unasema sasa
Naam. Huyu ameuliza nini? Ametype akisema je, inajuzu kufunga katika Shawwal?
Shawwal kufunga, ima ufunge siku tatu, siku tatu zile siku nyeupe unaweza kufunga, na siku 6 za Shawwal zile tumehimizwa, na siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi, kila wiki unaweza kufunga. Yani Jumatatu na Alhamisi hizi ni kila wiki, iwe ni Shawwali, ni Dhulqaada, ni Dhulhijja. Ikifika Jumatatu na Alhamisi ni sunna kufunga, sawa. Ikifika siku tatu za wiki za mwezi, tarehe 13, 14, 15, hizi ni siku tatu za kila mwezi, iwe ni Shawwali, ni Dhulqaada, ni Dhulhijja, kila mwezi ni sunna kuzifunga, ambazo kwamba zinaitwa ni siku nyeupe. Sasa basi siku 6 ni za Shawwali peke yake, lakini haimu kwamba kuna siku 6 za Dhulqaada. Ishafika kwenye. Kisha tukifika Dhulhijja kuna zile siku 10 ambazo kwamba ni vizuri katika matendo mazuri, ukifunga ni bora, lakini kama hukufunga pia hulaumiwi.
Naam.
Unaweza kuangalia jambo jingine ambalo kwamba ni zuri ukalifanya katika ile siku 10 za Dhulhijja. Lakini ikifika siku ya Arafa ni sunna kufunga, kama vile Mtume alituhimiza tufunge siku ya Arafa.
Naam.
Unanielewa?
Naam.
Ewa.
Tukimalizia naona dakika hiyo.
Tayib, inshallah ndugu zangu wasikilizaji, walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu ametuwafikia haya ambayo kwamba tumefikisha.
Imetuacha.
Tumuomba Mwenyezi Mungu aingize katika nyoyo za wasikilizaji na yafanye kazi katika maisha yao, yananufaisha mimi na inawanufaisha wao pia, na iwe pia ni sadaka. Haya ambayo kwamba nimeyazungumza, nimeyaingiza katika nyoyo za wasikilizaji, iwe pia ni sadaka, thawabu ziwafikie wazazi wangu ambao kwamba Mwenyezi Mungu aliwachukua marehemu babangu na mamangu. Mwenyezi Mungu awarahamu wazazi wangu na wazazi wote wa Kiislamu. Mwenyezi Mungu awarehemu wazazi wetu, awaweke mahali pema, awatangamanishe na wema, awafanyie kabri zao kuwa ni raudhatan min riyadhil janna, na asifanye kabri zao kuwa ni hufratan min hufari niran. Na sisi tuliobakia tumuombe sana Mungu aturuzuku husnul khatima inda almaut.
Amin.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi ni rafiki na ni mpole wa kila muumini, na nitapenda nikufahamishe ya Rasulullah, mimi hanibabaishi mtu wala handanganyi mtu, kwa sababu namjua binadamu kuliko anavyo.